Yanga wanasema kwamba Everton walikaa kwa Kariobangi Sharks, hivyo mechi itakuwa ngumu sana kwenye dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, ila wamesema kwamba mashabiki wasihofie wala wasiogope, waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kushuhudia mchezo huo kwenye siku ya kilele cha mwananchi pale Taifa. Kwa nini ama kitu gani ambacho kimewafanya waweze kuhofia? Nimepenyezewa taarifa na Dismas Ten, ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga kwa undani zaidi. Karibu jiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo nikukumbusha bonyeze alama ya kengele ili uwe unaweza kupatiwa notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu mpya kwenye kifaa chochote ambacho utakuwa unakitumia, basi taarifa hizi zitakufikia kiurahisi zaidi. Lakini pia nikwambie ni ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yoyote wa karibu yako. Usimnyime fursa ya kuweza kufahamu vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kama itakuwa ni ngumu, basi mwambie naye aweze kusubscribe hapa na atakuwa miongoni mwa wanafamilia wa Voice Kitaa TV, kwa sababu atakuwa pia na nafasi ya kuweza kutangaza biashara ama kutangaza bidhaa zake hapa kwa bei nafuu zaidi. Wasiliana na sisi kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Itakuwa ni mpango mzima. Sasa na taarifa ambazo nimepenyezewa na ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia ni kaimu katibu mkuu Dismas Ten kuhusiana na mchezo wa kirafiki ambao watacheza dhidi ya Kariobangi Sharks kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na hii itakuwa ni siku ya Jumapili, naizungumzia kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Unafahamu tumeanza mwezi mpya, kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kubwa sana kuweza kufanikiwa ama kuweza kufanyika, siku sasa tunazihesabu kwa maana ya weekend hii tutaweza kushuhudia mambo yote ambayo tulikuwa tukiyasikia kwa sauti, na tutaona sasa kwa vitendo vitu vikiendelea kufanyika kwenye timu hiyo. Dismas Ten, kaimu katibu mkuu wa Yanga, amesema kuwa Agosti 4 haitakuwa nyepesi, kwani watacheza na timu ngumu watakayo kuwa nayo kwa siku ya hiyo ya tarehe 4, lakini pia wataweza kutambulisha wachezaji wapya, lakini pia watatambulisha jezi mpya ambazo zitatumiwa na klabu hiyo. Teni amesema kuwa uwanja wa Taifa itakuwa ni kilele cha siku ya mwananchi ambapo tutacheza na timu kubwa na yenye uwezo mkubwa ambayo ni Kariobangi Sharks kutoka pale nchini Kenya. Hawa ni mabingwa wa SportPesa Super Cup na hivi karibuni imemfunga Everton, hivyo si klabu ya kuwabeza na utakuwa ni mchezo mzuri. Anaendelea kusema kwamba Agosti 4 ni yetu na itatambulisha wachezaji wake wote pamoja na jezi mpya. Anasema kwamba tunaomba wanachama wote wanunue vifaa halisi ambavyo vinatengenezwa na mzabuni aliyeshinda tenda ya kuweza kutengeneza jezi hizo za wana Jangwani. Mwisho kabisa kuweza kumnukuu Dismas Ten wakati alipotupenyezea taarifa hii ipo kwenye mfumo wa maandishi. Lakini pia ikumbukwe Everton ilipokuwa ikicheza na Kariobangi Sharks kwenye mchezo wa kirafiki, dakika 90 ziliweza kumalizika na timu hizi zikatoshana nguvu kwa kuweza kufungana goli 1-1 na kuweza kuelekea kwenye hatua ya matuta. Ndipo Kariobangi Sharks ikaibuka na ushindi wa penati 4-3. Kwa hiyo mambo yanaanza kunoga, na ukizingatia tayari tuna mwezi mpya kama ambavyo nimeweza kukwambia. Kwa hiyo matayarisho ni makubwa, lakini pia maandalizi ni makubwa sana kuelekea kwenye siku ya kilele cha mwananchi. Kwa hiyo wapenzi na mashabiki wa klabu ya wananchi, naizungumzia Young Africans ama Yanga Afrika, wameombwa kuweza kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo huo wa kirafiki. Lakini kwa taarifa ambazo zitakuja ama zinaendelea kukufikia kupitia Voice Kitaa TV, nitakwambia utaratibu utakavyokuwa kwenye siku hiyo, kwa maana ya kwamba viingilio kwenye mchezo huo vitakuwaje, na mambo gani ambayo yatakuwa yanatakiwa kuweza kuzingatia ili uweze kuwa sehemu ya tukio hilo kwa ujumla. Nikusihi tu usikae mbali na sisi, subscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kufikiwa na taarifa hizi na information hizi kila ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushana ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu yako.
Lakini pia kuna fursa unaweza kutangaza na sisi kwa bei nafuu kabisa kwenye bidhaa ama kwenye biashara ambayo unaifanya. Tuandikie tu kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Na kutakia wakati mwema kuweza kufuatilia taarifa nyingine ambazo zitaendelea kukufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV.